Ndio.
Sasa yeye mwami alikuwa anatuma nimletee maji ya baridi.
Ndio.
Mimi nataka toka nje hivi kuona bana vitu vinabadilika.
Ndio.
Sikakula nikaichama kidogo, mimi macho yangu iko nawapigilia macho kwa pembeni hapo.
Kama tulifanya mazungumzo au kuzunguka hivi, ni mada kutokea hapa ndio kwenye mwami mwenyewe alikufia.
Ona ule Sodoma aikalanga kama hapa hivi, akalasho akapiga masasi kwanza ya ile ya kuvuruga vuruga watu.
Ndio, watu wakimbia.
Watu wakakimbia kimbia.
Naona watu wanawasha mabuji, ndio sehemu mwami wetu wa asili alipigiwa masase na akafikia kukufia ni hapa hapa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Sana wa ndugu zangu, mimi ndio Wilonja Simbi Hamisi, na kama tulifanya mazungumzo au kuzunguka hivi, ni mada kutokea hapa ndio kwenye mwami mwenyewe alikufia, na mimi ndio mkubwa yake ya Mwami Simbi marehemu ambayo aliachika hapa. Najua hii yote sehemu ya mabuji au kutembea mabuji ni sherehe ya ukumbukumbu ya mwami wetu ambao alituacha. Na hapa pembeni ambapo tunawasha mabuji kweli njoo kwenye kutokea maafa yote bila uoga, bila kuonesha nafasi nyingine eti tutaenda tunapisha sehemu, lakini hapa hapa hivi mnaona watu wanawasha mabuji, ndio sehemu mwami wetu wa asili alipigiwa masase na akafikia kukufia ni hapa hapa. Sasa hiyo tunashukuru watu wengi ambao walikuja hudhuria na ambao walipata ile shakuu ya kuja kuangalia sehemu mzee alikufia hapa. Sisi tunawashukuru sana na tunawashukuru sisi nyinyi wa journaliste kwa kuja kutembelea na ukamata mahabari yote ya dunia au kutupatia mwangaza ya kutuma mahabari iwe nafika sehemu yoyote. Hapo tunashukuru sana sana sana.
Naam. Na watu wangependa kujua baada ya kutoka hapa mnaenda wapi?
Sasa baada ya kutoka hapa tena tunaenda kuhudhuria kwenye ofisi ya serikali kwa kuchunga maiti.
Ndio.
Kesho tufanye mawazo ya kwenda kusindikiza ndugu yetu mwami wa asili Charles Simbi kesho asubuhi.
Ndio. Ndio.
Na hiyo makesha ni ya wale ambao yote anataka kuwa na roho ya muhimu, roho ya hekima, roho ya urafiki, njoo wote wanahalikwa kuja kuhudhuria kikao hicho au kulala sehemu hayo ambao waliambiwa watu wote wa Mboko.
Tunakushukuru kwa muda wako kiongozi. Tumepata fursa ya mtu ambaye alikuwa sehemu ya tukio, anyway ataenda kujitambulisha mbele ya Tanganyika TV na kueleza mambo kidogo kuhusu hii kifo ambayo ilikuta Mwami Simbi. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Sijui kwa majina unakuita nani?
Kwa jina naitwa Delphin, wala wengi wanapenda kuniita Delphin Kaga tu, jina langu ya ustare tu kama kawaida.
Naam, tunakuona na wewe kwenye hii sherehe ya mabuji. Watu wangependa kujua je ni kweli ulikuwepo wakati Mwami Simbi anauawa?
Ndio nilikuwepo.
Ilikuwaje?
Ilikuwa alikuwa nikala hapa pembeni hapo sehemu hapa.
Ndio.
Alafu mimi nilikuwa sehemu ya pili kati ya restaurant, restaurant yake pale pembeni yetu pale vile.
Ndio.
Sasa yeye mwami alikuwa anatuma nimletee maji ya baridi.
Ndio.
Mimi nataka toka nje hivi kuona bana vitu vinabadilika.
Ndio.
Sikakula nikaichama kidogo, mimi macho yangu iko nawapigilia macho kwa pembeni hapo.
Ndio.
Kuona ule Sodoma aikalanga kama hapa hivi, akalasho akapiga masasi kwanza ya ile ya kuvuruga vuruga watu.
Ndio, watu wakimbia.
Watu wakakimbia kimbia.
Ndio.
Kisha apre pale mwami alipigwa za uma. Alikuwa nikala kwa kiti hivi akapigwa masasi kabisa. Ule DG mimi alipigwa za mba kifua na miguu hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa mwako komanda alikufa kama komanda wa soda alikufa kwa hapa hivi tere hapa hivi.
Pole sana kwa msiba ndugu yangu.
Atushapoa basi, apangeni Mungu tu, hakuna mwai tena.
Ndio. Na matembezi yenu ikoje? Kwa sababu tunaona mko na mabuji, mnatembea namna gani? Mlianzia wapi na mtaishia wapi?
Matembezi tulianzia hapa kwenye kutokea matukio ya mauaji, tukaenda kule ku sektere.
Ndio.
Jua hii inamaanisha kesho njoo msiba wa Mwami Simbi. Nafaa watu wajue, tujue tukutane nafasi moja na tupange programu gisi kesho tutatembea.
Ndio.
Nyuma tuko hapa kwa sasa.
Pole sana tena ndugu.
Asante sana baba.
Neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu ambao wanakusema kwenye Tanganyika TV, ungependa kuambia nini?
Kwanza nashukuru sana kwa kukua hapa, kwa sababu hii kilifanyika hapa kwa kila mtu kinampatia uchungu sana. Na kinampatia uchungu sana, Tuna wakubwa wa serikali hapa, kuna watu mbalimbali hivi na hivi na lakini tuzike kwanza, mengine mbeleni huko.
Tunakushukuru baba.
Asante sana.
Tunyata buni buni twachola ano masaa 3 saa 2:30 masaa 3 ibada la anje la kanisa ya Bakatolika na vinge byasichange madiskuru na vinge ibe mao madiskuru tamashibe mobe na ina bechu lono suku bino yeto sauti bechu iyeno bino etwalocha no suku bechu lelitenda leno twatenda marche silencieuse mais ikyotenda ekyotanwe msosi tikyo meso masosi mikyotenda batomona bikelele batomona bamanya etwanyatela na wetu msao utwanyatela ano baungweo twalobelwa ano batu ba bayaka mwami na bala bange kwamba bocho obajuje ano ndrobi kyotenda chambre foraine donc ba magistrat bosaka wachi ba ayotumi ela ali atete a etelo maafu ete dans le cas présent bashilenge bocho tumi ela jugement bala basoda ano balotenda eyo batolaka eyo mais siono waitana bala batu bala bahalifu tabaleana balwe kwa bubila eba elwa bubila tatwiki nanga bamulinganya nibwe bana yakauto mwami na byasikale bibi bile ba impuni bamwichimbelecha ba ete yose ba onda procès yo uba jugement uba rendu na de préférence ano amboko alo etelo ebo maafu ese ebalo twakanyamanga tale nawe wa wacha yetumbila na nyate netu mano mango mpaka ichuulano tukanya zaidi bala basibe na mtema wi onda iesha na basi eshe ano mauno babo nevo tukanyebo manga munaba mu onwa lumbaka isaka ano uyula wanundu na saimo seke wasaka ma 6 heures taele obligatoire ele kwa iyari ula usibashe a atwe usisibashe a yanumbuka okyosile msao undishiete wimuwa na ikanya benumanga twalubuchana mbusuku manga sana naye mwaza tatushibata batu umi melola umati wa batutuli na eno yose yalocha luondo lumulene lumushile nelo wanu mwami watushika iyeno yabocha nawe wongola mbela achwa ano tososobela otwachwa lungibila bitwachwa buni buni na nkimya yose na alembe ose tosobele wetu utwachwa ese ebalo bale bale na picha ya mwami na bapata eno uniforme bafungule ngira tobaitanye yao longe tosobele tibila bitwachwa ordre na discipline. Asante manga sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.